Na tumpe nafasi nahodha kutueleze vizuri. Kule mbele kwa kando, kule kwa kando walioko mbele, naomba tafadhali, kuna nafasi ambayo nahodha anatakiwa aione.
Kiu ya wafanyabiashara kuona bei ya usafirishaji mizigo katika meli ya New Victoria Hapa Kazi Tu pindi itakaporejea kuwa rafiki imetulia baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kupitia katibu wake wa itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole kumwagiza kutumika kwa bei ya shilingi 27,000 kwa tani moja ya mizigo tofauti na sasa inavyotozwa katika vyombo vingine vya usafiri hadi kufikia 120,000 kwa tani moja. Ameyasema hayo katika hafla ya mapokezi ya meli ya New Victoria Hapa Kazi Tu ambayo awali iliitwa MV Victoria mara baada ya kutia nanga katika bandari ya Bukoba, ikiwa ni safari ya jaribio la kiufundi kuona kama ukarabati umekidhi viwango.
Deni mlilompa na heshima kubwa mliompa dhamana ya uongozi wa nchi yetu, akasema atatimiza ahadi na ataongeza ziada. Hii meli haikuwa sehemu ya ahadi ya CCM. Ndugu Magufuli alisema kwa heshima mliyompa ataikarabati na kuifanya mpya kabisa, na ndiyo hii imefika hapa leo Bukoba. Meli hii imekarabatiwa na ni mpya kabisa, ni mpya kabisa kwa maana ya mule ndani, na ndio maana tumesema vijana waingie wakawe mashuhuda wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ina injini mpya kubwa mara mbili ya zilizokuwepo mwanzoni, na inaweza kutoka Bukoba mpaka Mwanza kwa masaa 6 tu. Ndugu Magufuli anatambua iko barabara ya lami kutoka Bukoba itapita mpaka Geita na kufika Mwanza yenye urefu wa zaidi ya kilomita 400. Ndugu Magufuli anatambua ya kwamba imekuwa gharama kubwa kwa wakulima wa ndizi kufikisha ndizi zao Mwanza ambako kuna soko kubwa, na ameelekeza, anafahamu kusafirisha tani moja ya ndizi kutoka Bukoba mpaka Mwanza ni zaidi ya shilingi 120,000. Amenituma kutoa maelekezo kwa kampuni yetu ya meli. Tani za ndizi zitabebwa na MV New Victoria Hapa Kazi Tu, tani moja itakuwa shilingi 27,000 tu. Lakini amenituma niwaeleze pia, meli hii imefika hapa leo ni sehemu ya safari yake ya kwanza ya majaribio. Nilikuwa ndani pamoja na mafundi, mainjinia wa kutoka ndani na nje ya nchi, wao wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika hili la meli ndugu yetu Eric Hamis. Wamekagua kutoka Mwanza mpaka hapa. Meli hii iko vizuri sana.
Meli hii ilisimama tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2014 baada ya kuharibika injini yake mmoja pamoja na kuchoka kabisa kwa baadhi ya vifaa na mitambo ndani. Sambamba na hilo, pia wafanyabiashara watapata fursa ya kusafirisha mizigo yao bure kama ofa wakati meli hii ikirejea jijini Mwanza kuendelea na taratibu zake nyingine za makabidhiano kabla ya kuanza rasmi kwa safari zake kama awali. Awali katika bandari ya Mwanza Kaskazini, sehemu ambayo ndiyo ilikuwa mwanzo wa safari hii, Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho naye alikuwa mmoja kati ya waliohudhuria kuanza kwa safari.
Leo tunafanya majaribio kwa meli ambayo itakapomaliza itaweza kuchukua tena abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Kwa hiyo tuna furaha sana, na baada ya hapa tutaendelea na ukarabati. Tumekwisha kufanya majaribio ya meli nyingine ya New Butiama Hapa Kazi Tu, na yenyewe imekamilika vizuri. Kwa hiyo meli mbili ziko tayari, na baada ya hapo tutaendelea na meli.
Meli mpya tunatarajia mwakani nayo ikamilike. Kwa hiyo tutakuwa na usafiri wa kuaminika hapa. Kama mnavyoona leo, mnavyoshuhudia leo, bandari hii ya Mwanza Kaskazini imejaa, gati zote zimefunga meli, tuko kwenye kazi na tunafurahia sana.
Nini tutegemee iwapo safari zitarejea?
Kinachofanyika hapa ni kuwapa Tanzania njia mbadala. Yaani anayeona kwamba gharama ya lori si shida kwake, basi aendelee kupanda lori. Lakini yule ambaye alikuwa anapanda lori kwa kuweka mzigo kwenye lori na akaona kwamba anaumia, basi kuna njia nyingine nafuu. Na mimi niwahakikishie, mfanya biashara yoyote anaangalia unafuu. Ili biashara ikue ni unafuu. Lakini sisi tuna ratiba tofauti kidogo na mabasi. Tunasafiri usiku. Usiku hii meli ni kama unaenda kulala nyumbani. Ukifika Bukoba asubuhi unaingia mtaani tena unafanya shughuli zako, unamaliza jioni, usiku tena unakuja unapanda kwenye meli, ni kama umeenda nyumbani kulala. Kwa hiyo upotezi muda. Sasa advantage kubwa, faida kubwa hii meli ni kwamba unaposafiri upotezi muda. Unasafiri kwa starehe. Unajua vitu ambavyo viko kwenye meli haviko kwenye basi. Meli unaweza ukafanya vitu vingi tu, unaweza hata ukanywa kinywaji chako vizuri ndani ya meli, unaweza ukalala, unaweza ukajisaidia, unaweza ukatembea, unaweza ukacheza mziki. Unajua? Sasa vitu hivyo havipo kwenye basi. Kwa hiyo utaangalia tu kati ya basi na meli, mtu ambaye anataka afike kwa haraka, mtu ambaye anataka afanye vitu vingine kule, maisha yaendelee wakati unasafiri. Ni meli. Maisha hayaishi, yani maisha yanaendelea wakati bado unasafiri kwenye meli. Kwa hiyo nadhani kama ulivyosema, ushindani upo katika kuboresha maisha. Kwa hiyo ili tuwape Watanzania tu uchaguzi kwamba chague hiki, usimbane kwamba lazima apande hiki au apande kile. Ndio ambayo serikali inafanya.